Sawa eh?
Hapana, amekuja kufa alikufa kwa dhambi zangu mimi.
Wewe dhambi yako, wewe na Yesu nani alitangulia?
Yesu alitangulia.
Sasa alijuaje unakuja kuzini wewe? Aje akufie dhambi zako. Unajua mambo mengine unatumia akili tu ndugu yangu. Yesu ako miaka mingi mbele yako. Alafu aje wewe unasema uongo, unazini, labda unaiba au unasengenya, alafu Yesu amebeba dhambi zako.
Ni kweli.
Sasa kama Yesu ashabeba dhambi nini? Wewe ushawahi kusema uongo?
Eh.
Ushawahi kusema uongo?
Eh.
Ushawahi kuzini?
Kuzini ni kufanya.
Kufanya Ushawahi?
Eh, nimeshai.
Ushawahi mara moja ama mara mbili?
Eh.
Ashawahi. Tunaona sasa. Sasa wewe umezini. Wewe uliyezini, wewe Robert, wewe Yesu alikufia dhambi zako, au sio?
Mhm. Eh, alinikufia. Eh.
Kwa hivyo ile zinaa ukasamehewa.
Eh, nikasamehewa.
Na Yesu ambaye hayuko.
Ako
Ako wapi?
kwa moyo wetu, kwa wale wanamwamini.
Kwa hivyo ako kwa moyo wako.
Eh.
Yesu akiwa ndani ya moyo wako, ukatembea ukafanya zinaa wakati Yesu yuko kwa moyo wako, au sio? Alafu Yesu yuko kwa moyo wako kabisa, alafu unafanya zinaa na Yesu yuko hapa kabisa. Sio hiyo ni kama mmefanya pamoja sasa, maana mmeshirikiana hiyo.
Niko na swali. Ni sawa. Niko na swali.
Haya.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kana huwa ala ma kan qalbi qalki almakan lam yataghayyar amma kan. Alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kayfa kana yakun. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi ahlun nar. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia tukaweza kufika hapa. Nadhani tangu Mungu ameumba mbingu na ardhi ni mara ya kwanza nafika hapa, na ni furaha kubwa, kwa sababu baada ya kusikia ndugu zetu wanafanya kazi kubwa, basi nimepata nafasi leo nikasema acha na mimi niende niweze kuzungumza hata angalau neno moja ili tuweze kupata sote thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa hapa upotezi muda, maana malaika Mwenyezi Mungu anateremsha kisha wanapeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawauliza ni nini ambayo mlichokutana nacho? Wanasema ya Rabbi, tumekutana watu ambao wamekusanyika katika eneo moja. Kisha Allah anawauliza hao watu wanafanyaje? Si eti Allah hajui, anataka uthibitisho. Kisha Allah, wale malaika wanaambia Mwenyezi Mungu, hao waja wako walikuwa wanakutaja wewe na kukutukuza wewe. Basi Mwenyezi Mungu anawaambia wapeni ishara ya kwamba kila hatua wanaokaa basi wanaandikiwa thawabu na wanasamehewa madhambi yao. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Robert. Robert.
Robert. Du. Robert, wewe ni Mkristo kabisa, tena wa damu kabisa, au sio eh?
Kabisa.
Na umesema unaenda kanisa ya KAG kama sijakosea. Ndio hiyo kanisa yako eh? KAG. KAG. Du. Na hii gari yako ni K ngapi? KCX. Kanisa ndo mzee kuliko hii ya gari. Kwa hiyo gari yako bado mpya.
KJ, KAG, si ni ile Toyota za zamani zile. Ndugu yangu, KAG maana yake nini?
Kenya's Assemblies of God.
Kenya Assembly of God. Alisema Uganda ipo. Ipo eh?
Iko.
Alafu ikifika Uganda inaitwaje?
Sijajua bado.
Itaitwa UAG. Hai. Na Yesu alikuwa anaenda hiyo
Yesu alikuwa anaenda synagogue.
synagogue. Hakuenda kanisa.
Sijasoma kwa word.
Hawe kwa fikra yako tu.
I don't think it's good nikianza kulingana na my thinking, but it's good nikianza kulingana na word. Since nizaliwe nianze kusoma word, sijasoma kama ameenda church.
Sasa wewe kama umesoma kiwango ambaye Mungu amekujalia, ukajua kwamba Yesu hakuenda hiyo church ama kanisa, wewe unafanyaje huko wakati Yesu hajawahi kwenda?
Wakati Jesus alikuwa anakaa na the disciples,
Wanafunzi wake.
akawauliza, "Who do you say I am?" Peter akasema, "You are the Son of God." Yesu akamwambia, "To you I will build a church." So kutokana na hiyo the phrase "to you I'll build a church", so naweza sema hapo sasa ndio church ilitoka.
Kwa hivyo Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake ya kwamba mimi nitajenga kanisa juu yenu.
Kabisa.
Kwa hivyo kanisa ikajengwa juu ya hao wanafunzi,
Ndio.
ambaye Yesu hakuingia. Si ni kweli? Ama aliingia?
Word inasema, "And Christ is the head of the church."
Sasa subiri, anakuwaje mkuu wa kanisa wakati yeye mwenyewe hakuingia? Sijui kama unaelewa.
Elewa.
Yesu mwenyewe hakuingia, sawa eh? Wewe unaweza kuwa mkubwa wa jambo wakati wewe mwenyewe hukutekeleza. Inawezekana?
Haiwezekani.
Sasa hawezi kuwa amejenga kanisa kwa watu wakati yeye ndio kiongozi yupo, hakuondoka, akawaambia wale kwamba anajenga kanisa juu yenu, alafu yeye asiingie. Inawezekana? Ha?
Word inasema,
Sawa, lakini wewe mtu mzima inawezekana? Maana yeye ndo role model, sio?
yes.
Yeye ndo angeanza akaingia, kisha wale wanafunzi kwa sababu wako pamoja wangeona kwamba kumbe mwalimu wetu kaingia, na wao wangeingia vile vile. Lakini hawezi kuambia kwamba nyinyi endeni mkaingie, yeye akakaa nje. Ni jambo haiwezekani.
But again, word inasema with Christ everything is possible. So yes, anaweza kuwa alijenga kanisa juu yao na akose kuingia, ama yes, inaweza kuwa alijenga kanisa juu yao na akaingia.
Sasa Biblia unaamini?
I believe in the Bible kwa sababu it is God in words.
Haya, mpe huyo. 4:16 Luka. Tunaenda pole pole tu.
Tunaenda.
Tuangalie mahali Yesu aliingia kwanza.
Yeah. Speed limit 10 km per hour.
Simpeleke mbio.
Hiyo ni speed ya kutembelea ndani ya estate, usigonge watoto. Inasema 4:16 kitabu cha Luka. Akaenda Nazareti
Sikia Robert, Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama mpe.
Anayo.
Robert, siku ya Sabato ni siku gani?
Yes.
Si ni siku ya ibada?
And siku ibada.
Asante. Siku ya ibada Yesu anaingia wapi?
Synagogue.
Kama ilivyokuwa desturi yake ama kawaida yake, au sio? Maana yake ukisikia neno desturi ni ada yake, yaani kila siku ikifika kwa ibada anaingia hiyo sehemu, au sio?
Ndio.
Ambayo inaitwaje?
Synagogue.
Sinagogi. Maana yake Kiswahili nini?
Ni mahali pa watu kuabudu.
Panaitwaje?
Synagogue.
Sasa hiyo kwa Kiswahili wapi? Kanisa, msikiti, Babati wapi?
Kwa Kiswahili sijui.
Haya, Biblia ina tafsiri. Biblia ina tafsiri. Sikia neno sinagogi maana yake nini?
Sinagogi. Biblia inasema maelezo yake. Inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe.
Anayo.
Umeiona hapo eh?
Nimeiona.
Inasema sinagogi maana yake nini?
Ni msikiti ya?
We angalia hapo.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa kabila gani?
Yesu alitoka from the tribe of Judah. Yes, Judah.
Ambao ndo Wayahudi hao.
Haya, hebu soma Revelation 1 na 2.
Ngoja tunaenda. Ngoja tunaenda.
Kwanza tusikizane kwanza. Hebu soma Revelation 2.
Haya, msomee alafu tunarudi hapo.
Nimesema nimsomee Revelation 1, 1 and 2.
Alafu
Revelation 1, 1 and 2, or you know, I'm not getting you. Oh, 1 chapter 2. It's okay. Chapter 2, chapter 2. 1. Chapter 2, 1. Mwalimu. Ufunuo wa Yohana.
endelea.
Inasema Revelation 2 chapter 1 inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo ayanenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. I think endelee. Aya, vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako. Mwalimu, naanza tena.
Haya, twende.
Aya inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo ayanenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndio.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena wamewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Ni hapo hapo nimesoma 1 mpaka 4.
Haya. Haya, mpe.
Anayo.
Hapo ulikuwa unakusudia nini?
Nilikuwa nakusudia ni kweli unasema Yesu alienda synagogue kuhubiri. Lakini hapa kwa Revelation, huyu ni John anapatiwa revelation ya of what Christ Jesus alikuwa anamwambia, anafaa kuambia makanisa zilizokuwa eneo tofauti tofauti. Sasa ni kweli kuwa kanisa ziko na zinafaa kukua. Na ni kweli kulingana na Biblia wenye imeelezea about synagogue ni mosque.
Brother Robert, kanisa kuwepo haina tatizo. Sawa eh? Si wewe mwenyewe unaenda KAG eh? Lakini tatizo ni kwamba hiyo kanisa ambako zipo dunia mzima, Yesu ashawahi kuingia? Umeelewa tofauti hapo eh? Kanisa zipo, hata wewe mwenyewe unaenda, lakini Yesu alienda? Maana Yesu tunaambiwa siku ya Sabato ambayo ni siku ya ibada alikuwa anaingia wapi?
Kwa synagogue
Ambaye maana yake tumeambiwa Kiswahili nini?
ni mosque.
Eh?
Ni msikiti.
Ni msikiti. Na wanaoenda msikitini watu gani?
Waislamu.
Waislamu. Na Yesu alipoingia huko akafanya ibada, akaingia msikitini, anakuwa nani?
Wenye wanaenda kwa msikiti ni Wayahudi.
Wayahudi kabila. Mfano wewe kabila gani?
Mimi ni Kikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. Haya, wewe Mkikuyu ukiingia msikitini unakuwa Muislamu dini gani?
Na kwa Muislamu ama Myahudi.
Kabila yako? Kabila yako Mkikuyu.
Mkikuyu.
Ukiingia kanisani
Anakuwa Mkristo.
Kabila yako?
Mkikuyu.
Yesu alikuwa Mkamba?
Hatujaambiwa.
Yesu kabila yake nani?
Alikuwa from Judah.
Ambao ndio Wayahudi. Si ndio? Ukiona Myahudi anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Sasa anakuwa Myahudi.
Akiingia kanisani
Anakuwa Mkristo.
na kabila yake?
Myahudi.
Umeona sasa eh? Na huyo huyo Myahudi akiingia msikitini anakuwa nani?
Sasa anakuwa Myahudi kwa sababu kwa msikiti walikuwa na Wayahudi ndio walikuwa wanaabudu msikiti.
Ngoja, Uyahudi ni kabila ama ni dini?
Si ni kabila ama ni kabila?
Na kabila sio?
Eh.
Na dini?
Dini ni Uyahudi.
Allah.
Ama
Kwa hivyo kuna dini ya Uyahudi ambao wanaingia msikitini wapo? Robert, kuna dini ya Uyahudi ambao wanaingia msikitini wapo kweli?
Yesu ndio Jews na kizungu ama si ndio? Jews.
Yesu ni kweli Yesu ni Myahudi, sawa eh?
Ni Jews.
Uyahudi ni kabila, ni sawa na ile wewe kabila yako Mkikuyu ama Mkamba ama Mmeru ama nani, umenielewa eh? Ni kabila, lakini dini ni tofauti. Maana tunaambiwa kwamba Yesu kwa sababu yeye ni Myahudi alikuwa anaingia wapi?
Kwa msikiti.
Msikiti wanaoingia wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Na Yesu ameingia wapi?
Msikiti.
Kwa hivyo anakuwa nani?
Islamu.
Na wewe unafanya nini huko sasa?
Niko na swali.
Ana swali.
Sasa
Na wewe uswali, wewe una swali kwanza.
nia yako ni gani? Kama tunapaswa kwenda kwa makanisa ama kama tunapaswa sisi wote tunapaswa kuwa Waislamu ama sisi wote tunapaswa Wakristo?
Kabisa.
Hebu niambie.
Wewe unatakana uwe Muislamu kama Yesu.
Uko na nia gani? Wewe yako ni gani?
Uwe Muislamu kama Yesu, uingie msikitini.
So wewe unataka tukue Waislamu?
Sio mimi nataka.
Nani anataka?
Yesu ndo ale anataka uwe Muislamu.
Anataka. But again, Christ anatuambia he came for the sinners and not for the righteous. Ama ni uongo?
Sasa si ndo wewe?
Alikuja kwa watenda dhambi. Si ndio?
Subiri.
Ndio mimi nimekubali. Ndio mimi.
Ndo utoke huko.
Ndio mimi.
Ngoja, utoke huko huko uje msikitini unasamehewa madhambi yako. Ndo maana yake hiyo.
Niko na swali.
Haya.
Christianity ina come from Christ. Inakuja kutokana na venye Christ alikuwa anaishi maisha yake. Where does Islamic inatokana na nini Uislamu?
Umeona sasa hiyo swali nzuri sana. Kwanza umechanganya. Sawa eh? Yesu hajaanzisha Ukristo. Ila Yesu anaitwa Kristo. Kristo maana yake, maana ya Kristo sio dini.
Mwokozi. Mwokozi.
Sawa eh? Neno Kristo sio dini. Samueli wa pili 2:10 maelezo. Hebu msomee hapo neno Kristo kwanza tukufafanulie. Uelewe Kristo sio dini.
Samueli.
Alafu tuje ni nani alianza, alafu tuje Uislamu sasa.
Samueli wa pili 2
2:10 maelezo.
2:10 maelezo.
Nadhani.
Ya 2:10. Ila maelezo.
Maelezo.
Inasema hiyo ni Biblia kamili. Inasema huyo
282 maelezo.
2, hiyo ni kurasa. Ya 282 maelezo. Ya 282 maelezo. Inasema katika 282. Inasema neno hili Masihi
Neno hili Masihi.
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Endelea. Ndio.
Kwa Kiyunani ni Kristo anayo.
Mpe. Wale Wayahudi, wale wa Yunani, kuna kabila inaitwa Yunani, eh? Sawa eh? Wale wa Yunani wakiona nabii Au aliyeteuliwa wanamuita Kristo. Umeelewa hapo eh?
Eh.
Wakiona nabii yoyote walikuwa wanamuita Kristo, kwa sababu Yesu ni nabii. Wale wa Yunani wakamuita Kristo, lakini sio dini. Sawa eh?
Haya.
Sasa Ukristo imeanza wapi?
Ukristo
Eh.
wacha nianze na Kristo.
Eh.
Malaika anamtokea Bikira Maria, anamwambia utazaa mwana na jina lake litakuwa Kristo, kumaanisha atakuwa Mwokozi.
Eh. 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 Eh.
Mwokozi iko na maana gani? Mwokozi ni atakuja kukufia wale wenye watenda dhambi, kwa sababu ukisoma hapo mbeleni relationship ya mwanadamu na Mungu ilikatizwa na dhambi.
Eh. Eh. Oh.
Sasa Kristo, malaika akamwambia, hata nimalize, akamwambia jina lake litakuwa Kristo.
Kwa hivyo maliza.
So Kristo haikukuja kutoka kwa Maria, ilitoka from heaven, kutoka kwa Mungu kumtuma malaika wake. Ukristo ni wakati the disciples walikuwa Antioch, walikuwa wanaenda kuhubiri Injili. And the Bible says they were first called Christians in Antioch.
Haya, sikiliza sasa Robert, umeeleza vizuri. Kuna mambo umechanganya hapo. Sawa eh? Yesu hajakuja kufia dhambi zako. Kwanza uelewe hiyo. Sawa eh?
Maana amekuja kufa, alikufa kwa dhambi zangu mimi.
Wewe dhambi yako, wewe na Yesu nani alitangulia?
Yesu alitangulia.
Sasa alijuaje unakuja kuzini wewe? Aje akufie dhambi zako. Unajua mambo mengine unatumia akili tu ndugu yangu. Yesu ako miaka mingi mbele yako. Alafu aje wewe unasema uongo, unazini, labda unaiba au unasengenya, alafu Yesu amebeba dhambi zako.
Ni kweli.
Sasa kama Yesu ashabeba dhambi nini? Wewe ushawahi kusema uongo? Ushawahi kusema uongo? Ushawahi kuzini?
Kuzini ni kufanya?
Kufanya ushawahi?
Nimeshawahi.
Ushawahi mara moja ama mara mbili? Ashawahi. Unaona sasa. Sasa wewe umezini. Wewe uliyezini wewe Robert wewe. Yesu alikufia dhambi zako au sio?
Alinikufia.
Kwa hivyo ile zinaa ukasamehewa.
Nikasamehewa.
Na Yesu ambaye hayuko.
Ako
Ako wapi?
kwa moyo wetu, kwa wale wanamwamini.
Kwa hivyo ako kwa moyo wako. Yesu akiwa ndani ya moyo wako, ukatembea ukafanya zinaa. Wakati Yesu yuko kwa moyo wako, au sio? Alafu Yesu yuko kwa moyo wako kabisa, alafu unafanya zinaa. Na Yesu yuko hapa kabisa. Sio hiyo ni kama mmefanya pamoja sasa.
Niko na swali.
Maana mmeshirikiana hiyo.
Ni sawa. Niko na swali.
Haya.
Wakati unaenda kuoga, kitu ya kwanza unachukua sabuni na maji unaoga nayo, si ndio? So tukiumbwa, mimi nikizaliwa sikuwa nasema, sikuwa na relationship na Christ. Sasa hiyo sana nasema asina. But when you confess, you come before God, umwambie God, I'm a sinner, yes I've sinned. Nimefanya dhambi zote, lakini leo namkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Hapo sasa ndo Kristo anaanza kukubadilishia maisha. Lingine ni kuwa wakati wa Moses walikuwa wanatoa, ngoja.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, umechanganya. Ndugu yangu, elewa kwanza.
Lingine
Sawa eh?
nimeshaelewa.
Hujaelewa.
Nimeshaelewa, ndio maana acha nimalize kwanza.
Hujaelewa. Hebu naomba unisikize. Haya, maliza.
Acha nimalize.
Tusiende kwa Musa, tunabaki hapa kwa Yesu.
Kwa Yesu. Kwa vitabu za nyuma walikuwa wanatoa dhabihu za damu kwa nyama fulani na fulani, ndipo sawa wasamehewe dhambi, si ndio? Hivyo ndio neno linasema. Lakini saa hii mimi nikijiangalia, sitoi mnyama yote ati ndio nisamehewe dhambi.
Unafanyaje?
Natubu.
Hiyo sawa. Sasa wewe unatubu nini wakati Yesu ashabeba?
Si Yesu ashabeba, unatubu nini tena?
Ameshabeba, lakini bado word inasema throughout we sin.
Kwani makosa haijaisha bado? Na yeye ashabeba. Na bado unarudia tu. Unaenda unaomba toba, unaomba toba. Wajua ndugu yangu, makosa kila binadamu anakosea. Sawa eh? Uislamu inasema kullu bin adam qata wa khairu qatauna at-tawwabun. Kila binadamu anakosea. Na bora wa yule anayekosea ni yule anayerudi kwa Mwenyezi Mungu akaomba msamaha. Unanielewa eh?
Ndio.
Huyo ndo mtu wa kweli. Yaani unarudi kwa Allah, kwa Mungu, unaambia mimi nimekosea, Mungu nisamee. Mungu anakusamee. Sasa Yesu hajabeba madhambi. 8:21 Yohana. Hebu msikilize Yesu mwenyewe.
Kitabu ni cha Yohana. Ndani ya Biblia. 8:21 Yohana. Inasema mwalimu 8:21 kitabu cha Yohana.
Alafu hao watu wanamsingizia Yesu sana.
Kabisa. Mambo mengi sana. Inasema basi akawaambia tena.
Yaani huyu anaenda kutongoza tongoza yeye, kufanya afanye yeye, raha asikie yeye, alafu Yesu anabeba. Yesu amekuwa kanjoba.
Yesu aulizwe.
Anabeba madhambi za watu tu. Yaani da.
Inasema.
Yaani hamna huruma kabisa. Haya, soma.
Basi akawaambia tena. Mwalimu usifikirie, ukisikiria sana kichwa itapasuka.
Hao watu bana maskini bana.
Inasema basi akawaambia tena, mimi naondoka,
Yesu akawaambia tena. Yesu Robert anakuambia mimi Yesu naondoka,
nanyi mtanitafuta,
na nyinyi mtamtafuta Yesu.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe.
Anayo.
Yesu anasema mtakufa katika Kila mtu na dhambi yake.
dhambi zetu. Dhambi yake.
Wewe kizini ni wewe. Sawa eh? Mimi nikifanya makosa ni yangu. Sawa eh? Umeelewa? Na Yesu hajabeba madhambi kabisa, wala Yesu hana mpango wa kubeba madhambi ya watu. Sawa eh?
Sawa.
18:20 Ezekiel. Na kuongezea ingine.
Kitabu ni cha Ezekieli, wacha tumuongezee.
Na kuongezea ingine, sikia hiyo.
Kitabu ni cha Ezekieli.
Tena inafafanua vizuri kabisa. 18:20.
18:20. Ezekieli inasema mwalimu tena na tena na tena.
Hatari.
18:20. Inasema roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio Sikia, Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hata uacha uovu, mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Biblia inaeleza mtoto hawezi kuchukua madhambi ya baba yake,
wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye,
wala baba hawezi kuchukua maovu ya mtoto wake.
Haki yake mwenye haki,
Kila mtu atapewa haki yake, Mpe.
itakuwa juu yake. Anayo.
Umeelewa hiyo?
Yes.
Mfano wewe umezaa,
Kuzaa?
una mtoto?
Bado.
Una ndugu lakini eh?
Niko naye.
Mfano ndugu yako ameiba, si ni ndugu yako wa damu?
Kabisa.
DCI wamekuja wakasema, huyu kwa ndugu yako ameiba, tunaachana naye, tunakuchukua wewe Robert. Unakubali?
Hapana.
Kwa nini usikubali na ndugu yako wa damu?
Kwa sababu si mimi nimetenda hiyo dhambi.
Unaona sasa hiyo? Umeona sasa? Maana wewe huwezi kubali. Yaani wewe unamkataa ndugu yako wa damu kwa sababu umeona makarau. Sasa kwa Mungu unataka mwingine akubebee. Unaona hiyo hatari sasa. Wakati ndugu yako wa damu umemkataa kabisa madhambi aliyofanya. Ndio maana Biblia ikasema mtoto hawezi kuchukua madhambi ya baba, wala baba hawezi kuchukua madhambi ya mtoto. Kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake.
Niko na swali.
Haya.
Na nyinyi Waislamu mnaamini nani ana nini dhambi zenu? Anachukulia dhambi zenu?
Sisi hatuchukuliwi. Sisi tunasamehewa. Sawa eh?
So you okay, let me put it this way. To me, I stand for Christ kwa sababu nasema it is through Christ I come to God. So nyinyi mnasema nani amwa swali
Anawaelekeza njia ama
nani alikufa kwa dhambi zenyu nyinyi ndio msamehewe? Like, do you Do you win your hearts towards God ama someone else ana win your hearts towards God?
Sisi tunaenda direct kwa Mwenyezi Mungu.
So you win your hearts towards God.
Ngoja kwanza. Sawa eh? Tunaamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi ashasema ndani ya Qur'an ya kwamba tunaamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusuli, ya kwamba sisi Waislamu tunaamini kwanza Mwenyezi Mungu, sawa eh? Na tunaamini yale vitabu ambayo Mungu aliteremsha,
Mungu mwenyewe
aliyeteremsha kama Torati, Zaburi, Qur'ani, yote tunaamini kwa manabii, sawa eh?
akapeana. Akapeana. Aha.
Na tunaamini manabii wa Mwenyezi Mungu, umeelewa eh? Baada ya kuamini haya manabii wako wengi, Daudi, Musa, Isa ambaye ni Yesu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote.
Example. Aha.
Unaona eh? Brother Robert, umeelewa? Brother, umeelewa eh? Yote tunaamini, sawa eh?
Aha.
Tunaamini hao manabii. Baada ya kuamini, ikija kwenye dhambi, umefanya makosa, labda umesema uongo, umesengenya, umemkosea mtu, sawa eh? Unaenda kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu kati yako wewe na Mungu, sawa?
Aha.
Mtume aliulizwa Mwenyezi Mungu yuko mbali, akasema hapana, sawa eh? Mungu yuko karibu kwa waja wake eh? Na Mungu anasema niombeni na mimi nitawajibu, ad'uni astajib lakum, niombeni mimi Mwenyezi Mungu na mimi nitawajibu. 40 40 Qur'an. Hebu sikiza Qur'ani kidogo.
Naam, katika 40 40 kitabu ni Qur'ani Al-Karim kidogo kwa leo.
Sikiliza Qur'ani hapo.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema afanyaye ubaya,
Qur'ani inasema yoyote ambaye atafanya mabaya au dhambi,
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Qur'ani inasema yoyote ambaye atafanya mabaya atalipwa sawa na yale maovu ambaye alifanya.
na afanyaye wema
Na mtu yoyote akifanya wema,
akiwa mwanamume au mwanamke,
akiwa mwanaume au ni mwanamke, naye ni Muislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
mpe.
Anayo.
Hiyo ndo Qur'ani. Ukifanya mabaya utalipwa sawa na mabaya yako, sawa eh? Ukifanya wema ukiwa Muislamu, hapo kuna sharti sasa. Ukiwa Muislamu basi naye utaingia peponi. Hakuna mtu akuchukulie madhambi, sijui mtu aende mtu mwenyewe akusamee. Kwenye Uislamu hiyo hakuna. Anaisamee anabaki Mungu peke yake. Hiyo mamlaka ni ya Mungu, sio watu. Sawa? Kwani wewe unaamini kama anaisamee mwenye hiyo mamlaka ni nani? Si ni Mungu?
Ni kweli ni Mungu.
Sasa na kwani Yesu alikuwa Mungu?
Alikuwa Mungu.
Sisi tunazunguka kumbe kuna ugonjwa kubwa tu.
Hebu soma. Sasa some neno. Sasa tusome neno.
Unaona sasa? Eh?
Soma Genesis
Na kumbe tunazunguka yote.
chapter 3. Chapter 3.
Mimi nashindwa kumwelewa. Mbona huyu anakuwa anang'ang'ana namna hiyo? Kumbe Mungu mwenyewe ndio Yesu.
Wapi 3?
Haya bana. Sisi tunaangalia mambo ya malaria, kumbe kuna typhoid bana.
Eh?
Hi? We Mondo, ngapi ngapi?
Hapana. 3:17. Kidogo tu.
Inasemaje? We sema tu. Mwalimu atakusaidia hapo.
Inasema wakati Adam and Eve walitenda dhambi, Mungu aliua mnyama akawatengenezea nguo ikave uchi wao.
Alafu ikakuaje?
Si akaua akawatengenezea uchi wao. Ukikuja kwa Revelation, Christ anasema, "Come to me and buy clothes from me that I may cover your shame." So it is only Christ who covers our shame.
Kwa hivyo huyo ndo Mungu au sio eh?
He was God in form of a man.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Aliyeumba hii mbingu na ardhi ndio huyo Yesu au Mungu mwingine?
Yesu.
Ni Yesu, eh?
Eh.
Na aliyekuumba wewe ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Kwa hivyo kila hii chochote unachoiona hii dunia ni ya Yesu, au sio eh?
Yesu aliumba.
Yesu ndo aliumba.
Soma John 1:1.
Ngoja tu. Si ndo Yesu aliumba?
Eh.
Eh. Na wewe uliumbwa na Yesu.
Eh.
Na Yesu mamake anaitwa nani?
Anaitwa Mary.
Mariamu. Mariamu alimzaa nani?
Alimzaa Yesu.
Yesu akaingia tumbo ya Mariamu, kweli uongo?
Ni kweli.
Alikaa kwenye tumbo ya Mariamu, si ni kweli?
Eh, ni kweli.
Wakati Yesu alikuwa kwenye tumbo ya Mariamu, yani Mungu wako yuko kwenye tumbo ya mamake. Sasa huyo Mungu wakati alikuwa kwenye tumbo ya mama yake, Mariamu alikuwa anaomba nani? Maana Mungu yuko tumboni.
Alikuwa anaomba Mungu.
Mungu yupi wakati yuko kwa tumbo?
God the Father.
Ambaye ni nani huyo?
Si ni God?
Ni nani huyo?
God.
Ni Yesu ama mwingine?
Ni God.
Mwingine ama ni Yesu?
Mimi najua ni God.
Nani? Ni Yesu ama mwingine?
Mimi najua ni Mungu.
Ambaye ni Yesu.
Bado hajasema.
Wewe umeniambia Yesu ni Mungu.
Kulingana na watu. Eh.
Sasa Yesu wakati alikuwa kwenye tumbo ya mama yake ambaye ni Mariamu, huyo Mariamu alikuwa anaomba nani wakati Mungu yuko kwa tumbo?
Sasa alikuwa anaomba Mungu.
Yupi?
Si Mungu, si Mungu.
Sasa huyo Mungu nani? Eh? Si ngoja, Yesu si yuko tumboni?
Eh, ako tumboni.
Sasa huyo tumboni, Mariamu alikuwa anaomba Mungu mwingine au alikuwa anamgeukia huyo wa tumbo anaambia Mungu wangu yuko kwenye tumbo, nisamehe, au alikuwa na mwingine? Eh?
Mimi najua ni Mungu.
Ni Mungu eh?
Eh.
Eh? Ambaye ni Yesu ama mwingine?
Ni Mungu.
Haya, huyo huyo Mungu baada ya kuzaliwa alikaa miezi 9, si ni kweli?
Eh, ni kweli.
Akatairiwa. Alitairiwa.
Eh, ni kweli.
Alitairiwa.
Eh, alitairiwa after 8 days.
Yesu. Ambaye ni Mungu akatairiwa, akakatwa.
Eh. Eh. Eh.
Huyo anayemkata Mungu nani?
Sijui nani.
Eh? Alafu hiyo makasi ni ya nani? Yaani huyo binadamu ana uwezo wa kumkata Mungu. Eh? Kwa hiyo si amefanya dhambi kubwa sana. Yaani unamshika Mungu alafu unamkata. Ai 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 ai. Brother, huo ni hiyo sasa, hiyo si kuchanganyikiwa ndugu yangu.
Yesu kuchanganyikiwa.
Yaani wewe unaweza kumkata Mungu. Eh? Ukamtairi kabisa Mungu. Alafu ukawa unazunguka duniani tu unasema, "Wa bana, mnajua mimi ndo nimemtairi Mungu."
Swali ndio inasema
Eh? Inaingia akilini?
kabisa.
Eh?
What ndio inasema?
Inasemaje?
Inasema and after 8 days alitairiwa kulingana na the culture ya Jews.
Ambaye huyo Mungu.
But now I feel ni kama una argue against the word.
Sasa Mungu si alitairiwa? Eh?
Ni kweli.
Alitairiwa Mungu wako.
Eh.
Na wewe ukatairiwa kama Mungu wako.
Eh.
Eh? Si ni kweli? Sio umetairiwa na Mungu akatairiwa.
Ni kweli nimetairiwa. Eh. Kwa sababu ndio nasema hivyo.
Nyote mkatairiwa.
Eh.
Na Mungu wako akatairiwa.
Hebu nikuulize.
Sasa tofauti nini hapo?
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Unajaribu kuimply nini?
Yesu sio Mungu.
Unajaribu Yesu sio Mungu.
Hebu sikiliza.
Okay.
Hebu tumuulize Yesu mwenyewe. Sawa eh? Yesu mwenyewe 17:3 Yohana.
17:3 Yohana. Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Angalia Robert, ukitaka uzima wa milele. Hebu rudia mwalimu.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe
Lazima umjue Mungu.
Mungu wa pekee wa kweli Anayo.
Mpe. Ukitaka uzima uamini Mungu ni wa
Mmoja pekee,
moja, wa pekee. Pekee maana yake hakuna mwingine.
Mwingine.
Haya, endelea.
Wa kweli.
Ehe.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe.
Anayo.
Baada ya kuamini Mungu ni mmoja, umwamini Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Yesu anakuwa mtume wa nani?
Wa Mungu.
Aliyetumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Na kuna Yesu
Ambaye Yesu anakuwa sio nani?
mtume,
Umeelewa? Umeelewa?
Naelewa, lakini Yesu anasema na mkiwabatiza wabatizeni na jina la Mungu, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo anakuwa Mungu watatu.
Hivyo ndio hadi nasema, si mimi nimesema.
Kwa hivyo wewe akili yako inaweza kuwa Mungu ni watatu.
Wani nasema hivyo.
Saizi hapa wenyewe tukiwa na rais mbili, Kenya inachemka. Wacha Mungu, binadamu wenyewe wakiwa uongozi watu wawili, watu hawakai salama. Wachana Mungu. Ya Mungu ni makubwa.
Niko na time yangu imeisha juu nafaa kwenda mahali.
Subiri kwanza, time yako haijaisha.
Siwezi kudiscuss arguments kama hizi.
Sawa, kaa tu, haina shida. Unapata thawabu. Na ukisoma Isaya 1:18 nasema Mungu anasema njooni tusemezane.
Ehe.
Tukae chini tuweze kuzungumza na tutasamehewa madhambi yetu wakati tunazungumza.
Ukweli. Ukweli.
Si ni kweli?
But
Sasa
I feel when kama una go against the word of God.
kivipi?
Unabishana na word ya God. Not me, but word ya God.
Mimi nakutolea aya kweli.
Sasa
Weka hapo tu, nazungumza na wewe.
Sasa nilaka hapa.
Aya, mpe huyo.
Asanteni.
Na uwe Muislamu bana.